Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo lazima tujue kwamba vipo, lakini pia vitaendelea kuwepo, basi ni kutokana na vile ambavyo situation nzima imezidi kuendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz na kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kutokana na ubini wa baba wa Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kimekuwa kikizungumziwa sana na kila mmoja amekuwa haelewi kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea. So bwana Romy Jons na Queen Darlin ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana in one way or another, na kitu hicho hapo kimekuwa hakijifichi kabisa, kwa sababu upendo ama watu wanaopendana siku zote unaweza kuona the way ambavyo wamekuwa akiishi. So bwana Romy Jons aliweza kuposti kipicha chake fulani hivi ama kiklipu chake fulani hivi, na akawa ana zoom, anaangalia, anaongea na baby, anaongea na msichana, na akaonekana kabisa amependa kabisa pale ambapo yupo, lakini pia amependa mahusiano ambayo yupo Romy Jons, lakini akaweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: marudio ya Jua Kali ya wiki nzima ni leo saa 7 mchana huu, yani sasa hivi. Lakini akaendelea kusema DSTV channel namba 160, lakini akasema Maisha Magic Bongo, lakini pia akaweza kuwatagi wakina AM Atalea, lakini pia Selemani Masenga aliweza kumtaji, lakini pia Maisha Magic Bongo DSTV Tanzania. Lakini baada ya hapo Queen Darlin pia alikuja kucomment hapa chini na kuweza kusema kwamba Jomoni kaka, umezama penzini, sema hiki ni kitu hii, hiki kitu hii inapokwenda mtu mtauana. So unaona kabisa Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishadadikia kila kitu ambacho Romy Jons kimeweza kutokea kwake, na amekuwa akicomment pia sometimes kikitokea kitu ambacho anatakiwa comment kwa upande wake. So unaweza kuona ni very very critical issue kwa upande wa Queen Darlin, lakini pia Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na vitu vingi sana, lakini pia vitu ambavyo ni vya kusisimua kwa upande wake, kwa sababu mpaka sasa hivi Mzee Abdul ni mtoto wa Queen Darlin. Lakini kitu kingine pia Darlin bado inabaki pale pale kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz mama yake ashamwaga ugali na kusema kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee wa Abdul. Je, udada wa Diamond Platnumz na Queen Darlin utabaki ama utapukutika? So Diamond ndo mtu ambaye wa mwisho wa kuweza kuamua kesi yote hii hapa. Lakini pia so unachotakiwa kujua kwamba Romy Jons na Queen Darlin ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana, na kitu haiko hapo kipo wazi kabisa, na kila mmoja angeweza tu kuona kila kitu ambacho ama situation yoyote ambayo ingeweza kutokea kwa upande wao wawili. Inaonekana happy ikiwa imetanda kati yao wawili, kati ya Queen Darlin lakini pia na Romy Jons. Kila mmoja anaonekana kumzingatia sana mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kumpenda sana mwenzake, na hii ndiyo love kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana. So bwana, nikwambie tu ukweli kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika maisha basi ni love. So love ya Queen Darlin na Romy Jons imekuwa ikienda mbali sana, na watu hawa hapa wameshakuwa ndugu kabisa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaona kitu tofauti sana kati ya Queen Darlin lakini pia na Romy Jons. Lakini kila mmoja basi ambapo angeweza kumwambia mwenzake maneno mazuri, Queen Darlin angeweza kumwambia Romy Jons maneno mazuri, lakini pia Romy Jons angeweza kumwambia Queen Darlin maneno mazuri, lakini pia Queen Darlin angeweza kumwambia Romy Jons maneno mazuri. So huo ndio undugu bwana, undugu ni kufana wala undugu si kufanana. So bwana, Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa Wakiandamwa na vitu ambavyo tulikuwa tumeviona siku zote, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kibaya sana, kwa sababu yule mtoto kwanza ni mdogo, alafu ni kama vile watu wameanza kumtabilia ubaya kwa muda mfupi sana. So kitu hicho hapo ni kama vile Irene Uwoya pia amekuwa hahitaji sana maneno mengi, lakini pia amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mtoto wake aweze kumwepushia na kila kitu ambacho ni kibaya katika maisha yake, na hivyo ndivyo ambavyo wazazi wengi huomba, ama wazazi karibia wote huomba hivyo kwa watoto wao, kwa sababu kila mmoja anataka mtoto wake awe mmoja kati ya nguzo imara sana katika familia, na mtu yote asingeweza kukubali na asingeweza kupenda kabisa ujinga wote uweze kumtokea mtoto wake. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kionekana mpaka kwa Irene Uwoya. Amekuwa akimsumbukia sana mwanaye, amekuwa akimhangaikia sana mwanaye ili aweze kuja kuwa moja kati ya watoto ambao amekuwa akieleweka sana, lakini pia moja kati ya watoto ambao ni mashuhuri na imara sana. So bwana, tunaona ni kama vile Esma ameyavulunda kinoma noma, na kila mtu amekuwa akimletea shutuma mbaya sana, na kila mtu amekuwa akimlaumu sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Esma angeweza tu kutulia na zile situation ambazo zimeweza kutokea, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa. Lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutokubali sana kushindwa na kutaka kuongea ukweli wowote, kwa sababu Esma anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa hawezi kabisa kuongea uongo wowote ule, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kimekuwa kileta vitu ambavyo ama sintofahamu nyingi sana, na mpaka pale ambapo sasa imekuja kupalangua ama imekuja kuleta chuki na visa vingi sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kama vile wanamtesa Diamond Platnumz wala hawamtesi mtu mwingine, kwa sababu wale ni kama vile washazoea maneno yale kusanifiwa, lakini na vitu vingi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, I'm not sure. Romy Jons inaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawajapendezewa kabisa na kitu ambacho pia kimeweza kutokea kwa upande wa Mama Dangote, lakini pia kwa upande wa mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba Romy Jons ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana wazi kabisa ni jinsi ambavyo Romy Jons ameweza kutoka mbali na Diamond Platnumz, lakini pia akijiuliza maswali mengi sana kama litaweza kumtokea kama lile ambalo limeweza kumtokea Queen Darlin, basi ingekuwa kuwa vipi? So unaweza kuona the way ambavyo swala hilo hapo lipo, unaweza kuona likiwa na mashiko makubwa sana. Unaweza kuona kama vile amekuwa akiongea as a comedy, lakini ni kitu ambacho kina ukweli na kina mazingatio sana ndani yake. Unaweza ukachukulia poa vile ambavyo unaweza kuchukulia poa, lakini kitu ambacho kipo very very serious na ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama utakuwa na akili zako timamu na utaanza kujiuliza, basi kila kitu unaweza kuona kabisa Romy Jons amekuwa akiongea vitu ambavyo ni pointi sana. Ndugu mtazamaji wangu, mimi niishie hapo tu, lakini nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko very clear, lakini pia kitaweza kusaidia na watu wengine waweze kupata kitu fulani hivi. So pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.